Karibu tena mtazamaji, naona mnauliza maswali ambayo ni mazito na mazuri kweli. Kuna mmoja hapa kwanza anasema ni Caro, yuko Eldoret. Anasema akipata mtoto maziwa huwa yanakuja baada ya siku 4. Ni jambo la kawaida kwamba ukijifungua maziwa hayakuji mara moja.
Sidhani kama hivyo ndivyo inafaa ikue, kwa sababu kuna zile practices ama kuna zile vitu ambazo wafanyikazi wa afya hasa wale wahudumu nurses wanafaa wasaidie mtoto, kwa sababu yenye maziwa inaweza kawia kuja ni kwa sababu zile practices zenye tunasema za hospitali maybe hazikutendeka, kwa sababu tunasema wakati mama amejifungua hospitali anafaa yule mtoto akitolewa tu kwa tumbo kabla hata ile kodi ikatwe, mtoto anafaa awekwe kwa kifua cha mtoto hapa na akae hapo saa moja kabla ya kutolewa. Na hapo utaona mtoto mwenyewe akianza kutafuta matiti, yule tu amezaliwa bila kusaidiwa. Kuna wakati tulikuwa tunafundisha watu kwamba ni hivyo, lakini wakati tulienda hospitali wakafanya wakapata kweli inatendeka, mtoto mwenyewe anaanza kutafuta matiti. Sasa hiyo tunaita skin to skin contact, tunaacha ikuwa at least, lakini ukiinterrupt hiyo process ndio unapata wamama wengi wanaanza maziwa yanaanza kukatika kwa sababu ile homoni ilikuwa interrupted na ikakataa. But si akisaidiwa kuweka mtoto kwa matiti, mtoto ndiye anastimulate ile kutoka. Shida tu inakuwa kwamba wamama wengi wakijifungua watoto wanatenganishwa nao, na hao watoto wakishatenganishwa unapata kwamba hiyo process inakuwa interfered, na hiyo ndio inaweza sababisha maziwa ipotee kwa muda hata kwa siku.
Na nataka tutumie hii iPad yangu kama mtoto, sio?
Yeah. Yeah. Okay.
Tutambeba tuseme huyu ndiye mtoto. Hebu tuonyeshe vile ambavyo ulikuwa ukieleza. Mama anastahili kumbeba vipi ndio apate kuelewa zaidi.
Sasa nilikuwa naeleza kwamba mama anafaa angalie sehemu nne za kumshika mtoto na sehemu nne za kuangalia kwamba mtoto ameshika matiti vyema. Sehemu nne za kushika mtoto ni kwamba mama anafaa ashike mtoto akuwe straight line. Unajua kama kichwa ya mtoto ingekuwa hapa, unapata kwamba wamama wengine wanashika mtoto kichwa inatan kuja hapa na miguu inatan hivi. Sasa huyo mtoto hawezi nyonya vizuri, lakini akishika mtoto hivi amshike mwili wote na asapoti mwili mpaka pale kwa miguu, alafu alete mtoto tumbo kwa tumbo. Asiweke manguo mengi hapa kwa sababu wakati ule mtoto ananyonya anafanya kazi nzito sana. Hata utaona ukiuliza wamama wengi, wakati mtoto ananyonya anakuwa na joto jingi. Sasa anakuja anamshika hivi, kwa sababu pia ule wakati wa kunyonyesha ni wakati wa kuongelesha mtoto. Unajua mtoto anaona siku ile ya kwanza amezaliwa, mama anafaa aanze kumuongelesha maneno matamu akimwangalia. Sasa unaona akimshika hivi, macho ya mtoto yatakuwa direct kwa mama, na hiyo ina create bonding, yani ule uhusiano wa mama na mtoto. Akishakuwa hivyo, utaona kwamba kichwa ya mtoto imekuja hapa na imeshika matiti, na mtoto ameingiza mdomo wake vizuri kwa matiti, ananyonya akipumzika, ananyonya akipumzika. Sasa huyo mtoto hatachoka kunyonya na ataweza kushika ile mishipa ya matiti vizuri, kwa sababu mishipa ile kubwa iko nyuma ya matiti, si pale kwa sehemu nyeusi. Akishika kale ka sehemu nyeusi ni wakati mtoto ameshika matiti na umbali hivi. Ya, sasa huyo mtoto ataweza kunyonya vizuri bila kuchoka, na mpaka mwenyewe ataweza kunyonya atoe mdomo kwa matiti hivi kama amefurahi sana akimwangalia mama.
Na umesema mambo ya kuchoka, mtoto anachoka na mama mwenyewe. Unajua kuna wengine wanajifungua watoto wazito. Sasa utaweza kumkamata vipi na mkono mmoja na umweke jinsi ambavyo una
Mtoto akiwa mchanga, maybe sehemu nyingine unaweza fanya. Siku hizi kuna hata vitu za kusapoti ambazo zimekuja kama pilo hivi, zinaweza mama anaweza wekelea hapa chini ya mapaja ndio mtoto aweze kuinuka asapotiwe badala ya kushika. Si unaona akiweka pilo hapa, huu mkono utaweza kusapotika hapa, ule mkono umeshikilia mtoto chini. Ya, anaweza weka pilo.
Hata siku hizi naona kwa maduka wameweza kuleta hizo pillow za kusupport mama hivi akinyonyesha. But akishika vizuri sidhani kama huyu mama na si aketi comfortable. Unajua mama mwingine ataketi amebendi hivi akienda kutafuta mtoto. Hufai kwenda kutafuta mtoto kule chini, mtoto anafaa aletwe kwako hapa ndio uweze kumshika vizuri.
Na umpigie story. Unajua
Yes, pigia mtoto story.
umenikumbusha kitu kimoja, kwa sababu kuna mahali ambapo nilikuwa nikisoma na nikazungumza na rafiki yangu kwamba wakati mwingine ukijaribu kumlalisha mtoto uanze sasa hiyo kumpigia story ndio hata lala.
Mtoto hatakosa kulala kwa sababu hiyo inafanya akili yake ijengeke vizuri. Mtoto anafaa aongeleshwe, anafaa achezeshwe.
Naam.
Hata wakati ule sasa umemshika unamnyonyesha hivi, kuna vile ambavyo unaweza kuanza kuchezesha mtoto. Na kuna yale masomo ambayo tunafanya yanaitwa Care for Child Development. Utaweza kuangalia, maybe utaweza kudemonstrate. Ningekuwa na mtoto mdogo hata wa wiki moja ningemweka hapa, uone labda nikiwa na kitu cha kutingisa hivi nipeleke pale, macho yataanza kufuata. Kwa hivyo hivyo mama akiongelesha mtoto wakati anamnyonyesha hivi, mtoto anaona na ile bonding inakuwa, na pia ubongo inaanza kujengeka vizuri na itasaidia mtoto sana.
Na wakati ambapo unamnyonyesha ni vyakula gani ambavyo unaweza kula ambavyo vitasaidia kuongeza maziwa?
Kwa kina mama, lile shirika linaitwa Food and Agricultural Organization FAO. Kwa huu mwaka wa 2016 waliweza kutoa vyakula aina 10, na tunasema kwamba kwa siku mama akule vyakula 5 kati ya hivyo 10 ambavyo vitaweza kusaidia mama kutoa maziwa. Na pia wakati ambapo mama ako mjamzito anafaa aongeze vyakula ale, tunasema one extra meals, yani chakula kimoja zaidi, na aongeze zile snacks, yani vile vyakula vya katikati hivi, inaweza kuwa ni vyakula vinapatikana kama uji, kama nduma, kama mahindi, hata mahindi ya kuchoma, ndio ziweze kusaidia. Sasa hivyo vyakula 10 tunasema vile vyakula ambavyo vimetolewa kwa shamba kama grains, tunasema vile vyakula kama viko na tunaziita grain and grain products. Alafu tuko na vyakula zile ziko na kama nuts, unajua vyakula kama zile njugu, nuts aina mbalimbali ziko na zile aina za chakula za kujenga ubongo hata mpaka wa mtoto. Tunaweza kusema kuna chakula pia ile inatoka kwa nyama, kuna ile chakula inatoka pia kwa fruits, na fruits kuna ile chakula imewekwa inaitwa ya rangi ya yellow na orange, yellow fleshed fruits and vegetable. Hivyo vyakula vimewekwa pamoja mpaka ile viazi vitamu ambavyo viko na rangi ya yellow. Hivi vyakula viko na rangi ya yellow vinapatia mama vitamin A, yale madini ya vitamin A, na pia tuko na vile vyakula vingine ambavyo vinatoka kama matunda, kama zile mboga za aina nyingine ambazo hazina kala ya yellow, zinaweza kusaidia mama pia. Ziko na zile hata anti-cancer causing agents zinasaidia kuosha mwili. Unajua wakati mwingine tukila chakula mili yetu inaweza kupata uchafu. Ni vile tu sufuria unapika inapata uchafu, unasafisha na steel wire. Sasa hivi vyakula vyote ambavyo viko na mboga ya yellow, viko na green, vinasaidia sana kuosha mwili wakati mama ako mjamzito. Pia kuna vile vyakula vya kutoka kama kwa kuku, kwa mayai. Kuna vyakula pia vya kutoka hata hivi vyenye tunapata traditional mpaka vile ambavyo vinapatikana kwa mfano hata insects, hata omena, ni inategemea ni vyakula gani. Kwa hivyo mama katika hivyo vyakula viko aina 10, mama atumia vyakula aina 5 kwa siku.
Wakati ambapo ananyonyesha.
Yes, wakati ambapo ananyonyesha na wakati ambapo ako mjamzito.
Naam. Na unajua kuna wengine wanasema mara nyingi unaambiwa tu ukunywe tu supu, ukikunywa supu maziwa yatakuja, au unywe uji, au unywe chocolate.
Hivyo vitu ni kweli?
Hivyo vitu sio kweli kwa sababu shida ambayo sisi wa Kenya tuko nayo hasa kina mama ni kukosa madini. That's why unaona kwa kina mama wote hata wajawazito siku hizi wanapewa ile dawa ya IFAS. IFAS ni iron folic acid ya kuongezea damu, na utapata wamama wengi wakati wako wajawazito damu yao inakuwa chini. Kwa hivyo tukikunywa supu yenyewe, remember ile supu haina madini kama ya calcium. Labda itakupatia madini fulani, alafu hivi vyakula ni kama Mungu aliumba kwamba ukipata chakula madini, wacha nikupatie mfano. Kwa mfano maziwa yako na calcium, maini yako na vitamin A na pia yako na hiyo ya kuongeza damu. Ukikuja kwa hivi vyakula vingine kama matunda viko na vile vyakula vya kuzuia magonjwa. Sasa tusipo balance hivi, mama anakunywa supu, hiyo supu haita msaidia zaidi, anafaa abalance vyakula vingi. Kwa mfano, wacha nikuambie kwamba akipika kwa mfano tuseme akipika githeri, si hiyo githeri itakuwa na maharagwe. Maharagwe itakuwa imetoka kwa aina moja ya chakula, alafu hiyo chakula itakuwa na mahindi, itakuwa imetoka kwa aina nyingine, aweke carrots itakuwa imetoka kwa ile vitamin A. Alafu aweke vitunguu ndani na nyanya itakuwa imetoka kwa aina hizo. Already zimefika aina 5 kwa siku. Usiku akila omena, ila omena iko na calcium ya kujenga mifupa na vitamin D. Ugali itakuwa na aina yake. Alafu aweke mboga za green, hizo mboga zitaweza kumsaidia kwa vitamin A. Alafu aongeze tena maybe vitu kwa hiyo mboga. Unaona sasa hivyo ndivyo inafaa tu balance kwa siku. Mama hakikisha amekula at least chakula aina 5 kwa siku kati ya vile 10 ambavyo FAO wamepeana.
Kwa hivyo si eti ukila chakula fulani ndio kinaleta maziwa. Unajua wengi huwa wanaambiwa ukikula kitu fulani ndio kinaleta maziwa.
Si ya chakula.
Kwa hivyo hayo si kweli.
Hiyo ni shida ambayo wamama wengi wako nayo. Chakula ni muhimu, ndio maana tunasema kwamba mama aongeze chakula. Mama mjamzito anafaa aongeze chakula mara moja zaidi. Alafu si tuko na chakula aina 3 mara 3 kwa siku, aongeze moja na zile snacks katikati. Mama ambaye ananyonyesha anafaa aongeze chakula mara 2 zaidi ya kile anakula. Chakula kitamsaidia. Unajua sasa asipokula vizuri, mtoto atatumia kile kiko kwa mwili wake at the expense of the mother. Sasa mother anaendelea kuluzi, ndio maana utaenda katika zile sehemu ambazo hata wako na shida na ya chakula, so long as mama ako stable, hana ma stress mingi, utaona kwamba huyo mtoto bado ni mnene na mama anatoa maziwa ya kutosha. Lakini utaona mama mwenyewe labda amekonda, lakini huyo mtoto atakosa madini fulani kwa sababu anafaa apate yale madini kutoka kwa mama. Lakini mama hawezi tegemea kwamba eti chakula ndio itamfanya kuwe na maziwa. Vinaenda sambamba vyote, chakula pamoja na mama kuwa stable, pamoja na mama kutokuwa na stress, na pia kushika mtoto kunyonyesha vizuri, kuhakikisha ametoa maziwa ya kutosha. Kwa hivyo zinaendanisha pamoja.
Naam, unajua hapo mahali ambapo umetaja kwamba mama aongeze chakula aina fulani.
Yeah.
Najua kuna wengine wanatazama wanakuangalia zile za unataka tunone. Tulikuwa tukiangalia viwango vya chakula ambacho unastahili kula, kwa wale ambao mnahofia kwamba mkikula sana mtanona na kukata yale mafuta ya mtoto wanasema huwa ni vigumu. Usiende mbali.